Sisi imemalizika mchezo kati ya Tanzania na Guinea ya Ikweta 2-1. Unazungumziaje mchezo huo na furaha yako ipi kwa Tanzania? Kwa maana sisi wote wa Tanzania hatuwezi kuficha furaha ambayo tuko nayo.
Ni kweli, kwa kweli mechi ya leo ni mechi imekuwa mechi ya furaha kubwa sana. Ni mchezo ambao umetupa heshima Tanzania, tumechukua pointi tatu zote nyumbani kwetu. Ni mechi ambayo leo ni siku ya Watanzania, ni siku ya furaha. Wachezaji wetu wameonyesha uzalendo hali ya juu, wamepambana. Ni vijana ambao wanastahili pongezi na hongera kubwa sana kulipigania taifa hili. Na mechi ya leo imeonyesha wazi ya kwamba Watanzania wanapenda mpira. Serikali ijue hilo, TFF wajue hilo, ya kwamba Watanzania wanapenda mpira na wanapenda furaha ya ushindi kwenye mpira, hasa timu yao ya taifa. Kwa kweli wachezaji wa timu ya taifa leo wametupa furaha, wametupa heshima, wamecheza mchezo wa kizalendo wa kupigana wenye hali ya juu na morali kubwa ya kuleta furaha kwa Watanzania. Hongera sana Taifa Stars.
Mwalimu Etienne tunamzungumziaje kwenye michezo yake? Ameonyesha kwamba ametufanikisha kwenda CHAN na sasa yuko AFCON. Tunataka tumpe timu zaidi ya hapo ama kuna kitu gani ambacho umekiona kutoka kwake?
Mwalimu Etienne anastahili kuendelea kuilea hii timu. Na mimi niwapongeze sana TFF, hawakukosea kumpa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Kwanza inaonekana anakaa vizuri na wachezaji, lakini pia anajua uwezo na anathamini uwezo wa kila mchezaji. Tumeona kipindi cha pili alivyomuingiza Hassan Dilunga pamoja na Ditram Nchimbi. Timu ikacheza kwa kasi sana mpaka tukafanikiwa kufunga goli moja na kusawazisha na kuongeza goli la pili dakika za majeruhi. Kwa kweli ni mwalimu mzuri, tunamwombea afya njema na niombe Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono yeye pamoja na timu ya taifa. Tunaamini tutafika mbali na lazima Kameruni twende. Huu ndio mwanzo.
Ongea na mashabiki ambao wamekuja kujaza uwanja japokuwa haukuwa asilimia 90 kama ambavyo tumezoea.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kuambia kwenye michezo mijao ili mradi wa support Tanzania ili mradi ipate ushindi?
Kwa kweli mimi niseme huyu bwana Bongo Zozo mimi binafsi amenipa changamoto kubwa sana. Mtu ambaye ameweza kusafiri kutoka Uingereza kuja kushabikia timu yetu. Sisi wa Tanzania tulioko hapa Tandale, tulioko hapa Manzese, tulioko hapa Mbezi Beach, tunashindwa kuja kuishabikia timu yetu. Kwa kweli tunajikosea wenyewe na tunalikosea taifa letu. Niombe michezo mingine inayokuja ambayo timu yetu ya taifa itakuwa inacheza hapa nyumbani, tuujaze huu uwanja. Huu uwanja unabeba watu takriban 60,000. Watanzania tu wa mkoa wa Dar es Salaam tuko zaidi ya milioni 6, milioni 7. Tuna uwezo wa kujaza uwanja kwa sekunde. Niwaombe Watanzania, njooni kwenye mechi inayofuata nyingine, tuujaze uwanja, tuwape nguvu wachezaji wetu, wanapambana kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Mchezo wa mpira ni moja ya michezo inayotangaza taifa, ni moja ya michezo inayoleta heshima kwenye taifa. Tusikae nyumbani, njooni tuwape morali, tucheze nao. Na mimi niwaambie, mshabiki ni mchezaji wa 12. Tuwaunge mkono wachezaji wetu, wanapambana, wanapigana kwa ajili ya taifa hili. Eko timu ya taifa.
Shime Tanzania, shime shime shime. Tumeibuka na ushindi wa magoli 2-1, ushindi mtamu sana ambao wengi umewafanya wawe na furaha na waziri. Nipo tunataka tuangalie tumeshinda sawa. Nini ambacho unaweza ukaona kuna mapungufu kidogo kwenye timu yetu ama la?
Mapungufu kwa kweli kama mtu wa mpira mimi sikuyaona sana, isipokuwa ni mapenzi tu yale ambayo unaweza kuwa kwa washabiki na wapenzi wengine, lakini uwezo wa timu sasa hivi unaonekana ni uwezo mzuri, kwa sababu timu ambayo inaanza kufungwa alafu inaweza kurejesha goli na ikaongeza goli la pili. Mfano huu Ndairagije kwa kweli ametusaidia sana timu ya Tanzania. Tumeweza kufanya hivyo tukiwa Sudani ugenini, na leo tumefanya maajabu hayo tukiwa ndani ya nyumbani.
Mimi na wewe tulisimama kama mashabiki ambao tumekuja kutoa hamasa kwa timu ya taifa ili mradi iweze kushinda. Unahisi hamasa yetu ama kuwepo uwanjani kumeweza kuchangia kwa aina yoyote timu ya taifa kupata matokeo?
Tena kwa kiwango kikubwa nawapongeza sana washabiki. Sisi washabiki wa Tanzania tumeondoka kuwa makocha, maanake tulikuwa mwanzoni tukija uwanjani tunakuwa makocha, tunakuwa wachambuzi wa mpira, lakini leo kwa umoja wetu tumekuwa washangiliaji, tumeonyesha kwamba sisi ni washabiki kweli, tukashabikia mpira, tukatia moyo wachezaji wetu, ndio hakika na wachezaji nao wakaweza kupata nguvu na kupata yale magoli mawili.
Shukran, shukran. Imekuwa na mvuto sana hususan kwa jinsia zote mbili. Tumeona wanaume zamani ilikuwa ndio sehemu ya soka letu, ila kwa sasa tumekuwa na warembo ambao wamekuja na kwa kivutio kizuri sana katika soka. Tumeshinda leo, Tanzania imeshinda magoli 2-1. Una nini cha kuambia wachezaji, mashabiki ambao wamekuja kuona mchezo wa leo?
Nawaambia kwamba nawapenda sana, yani nina furaha mpaka sauti haitoki, yani sikuitegemea hii mbili, yani nina furaha isiyokuwa na kifani. Naipenda Tanzania yangu na tukienda kule lazima tuwapige 3-0.
Kuna hamasa gani ilikutoa nyumbani hadi kukufikisha uwanjani? Nini ambacho ulikitegemea? Ulikuja kwa ajili ya ushindi huu ambao tumeupata ama kuna kitu kingine?
Ndio, nilikuja kwa ushindi. Mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nilisema lazima tu tutafunga, nikasema lazima nije ni support Taifa Star. Kwa ndio maana nimekuja kwa ajili hiyo.
Nijalie majina yako yote mawili.
Naitwa Nancy Peter.
Nancy Peter anakuambia ana furaha na amependezwa na ushindi wa leo.
Nafurahi sana na mbili hizi.
Nini ambacho Nancy amependezeshwa na mbili? Wewe nini ambacho kimekupendezesha katika mchezo wa leo?
Nimependezeshwa na mengi maanake sikutegemea, yani nikasema my brother Msuva, wewe huwezi ukaniacha. Yani huwezi ukaniacha. Nimefurahi sana kwa ushindi tuliopata 2-0. Yani mimi ni mwanasoka. 2-1. Oh, sorry. Hata bila inaruhusiwa, tungepiga tatu, refa akatunyima. Uongo. Refa akatunyima, ilikuwa 3-0.
Kabana, lakini wameachia.
3-1. Ndio hiyo 2-0, sisi refa akatunyima. Ndio hivyo bwana, naipenda Taifa Stars.
Una nini cha kuambia wakina dada, wakina mama wengine ambao wako nyumbani wanashindwa kusogea sehemu hizi, kwa maana mpira ni mtoko pia na ni starehe? Kama hiyo furaha ambayo umekuwa nayo leo, inawezekana ungekuwa nyumbani usingeweza kuipata.
Yaani mimi cha muhimu nilikuwa naambia kwa sasa hivi dunia imebadilika. Usipende kuificha hobi yako. Wapo wamama hapo nyumbani wanatamani sana nao wangefika eneo kama hili. Kwa nini ujinyime raha? Relax, maisha yenyewe mafupi. Chagua nini moyo wako unapenda. Kama mimi mpira ndo chakula, huwezi kaniambia. Yaani nimekulia kwenye shule ya vipaji Mtibwa Sekondari. Yaani kwa unaipenda sana timu ya Taifa Stars.
Nani kawa kivutio leo katika mchezo wa leo kwako, yani uwanjani, nani amekuwa kivutio sana kwako?
Kwangu mimi bwana alikuwa kivutio kwa ujumla ni wote, ila ndo wanampenda katika moyo na alikuwa apotezi baba la baba Msuva K baba lao.
Suva sio, kuna mtu anakusifia muda wote. Nani ambaye naye amekuwa kwako amekuvutia katika mchezo wa leo?
Mbwana Samatta nampenda sana kwa kweli, anatuwakilisha nchi yetu, amefika huko, yani ndo star wa mpira hapa Tanzania. Yani nampenda sana Mbwana Samatta, japokuwa hajafunga, lakini mimi nina furaha ya kutosha kwa ajili yake.
Unataka uniambie uzuri wenu ndio umefanya leo Tanzania ameweza kuibuka na ushindi?
Ndio, naamini bila mimi kuja sidhani kama wangefunga hizo mbili. Kwa hiyo na furaha sana.
Eti ni ukweli uzuri wenu umeweza kuchangia Taifa Stars kushinda?
Ya, yani wamepagawa Waafrika wa Tanzania tumejaliwa, afu watoto wazuri, yani tuna mvuto, wakigeuka huku jicho, wakigeuka huku tumaumbiwa. Kwa nini wasipigwe aisee? Minyama tu.
Na tunaungana na kauli ya Bongozozo kwamba wanawake wakija wanaweza wakashinda, ila amefeli. Alisema Faridi Musa anaweza akaibuka na ushindi. Zimemalizika mchezo kati ya Taifa Stars na Guinea ya Ikweta. Mechi imemalizika kwa magoli 2-1. Simon Msuva na Shwaboy wamehusika katika magoli yao. Nipo na mashabiki, tunataka tuzungumzie game kwa ujumla, umeionaje?
Game kwa ujumla mimi nimeona ilikuwa vizuri, ilikuwa fresh sana game. Sema refa leo kazingua sana, kaboa kwa sababu moja. Pale kulikuwa na penalty, Samatta kachezwa alafu hajatia mkwaju pale. Kawabeba, yani kawabeba. Ila sema nini? Kwa mchina huwa akishinda gani kitu?
Akishindani kitu.
Shwaboy kaonyesha maujuzi.
Kwa uwezo wa Mbwana Samatta unaweza ukakompea na kiwango ambacho anakitoa akiwa Genk?
Hapana, kwa kweli. Akirudi Bongo hapa anacheza shubora kwa kweli. Ila akiwa Genk anaonyesha ubora wa kweli kweli, yani ubora wa kwenda.
Performance ya Msuva umeionaje?
Performance ya Msuva ni nzuri, tumeipenda, lakini kitu kimoja tu anatakiwa akishika mpira atulie, asiwe na mapepe, ataendelea mpaka mbele.
Unamzungumziaje Mwalimu Etienne kwa kikosi alichokianzisha leo na ushindi ambao ameupata? Tangu achukue kikosi hiki ni mara ya kwanza anashinda katika uwanja wa nyumbani.
Ni kweli mimi binafsi nilikuwa nazungumzia kwa mfano kama leo kikosi kaanzisha fresh sana, ila katika substitution kwa mfano yule dogo Nado, dogo ana uwezo sana, ushanielewa? Kimazingira kuna muda kabisa tunaona pale kati tumepotea, sawa? Yani unamtia Nado pale akasumbue. Yani pale kuna lile dimba namba 10 pale, mtie Nado pale akasumbue. Ushanielewa? Kocha tunaenda vizuri, isipokuwa katika mfumo pia tunaona mitungi inazidi, mitungi inazidi, watu watupigi kwa nini?
Kuna nafasi ya wachezaji ambao wameachwa, mfano kama Ibrahim Ajibu na wengine, kuna nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Ya, nafasi ipo kwa sababu kila mchezaji ana nafasi yake. Kwa hiyo manake wao wataitwa wakati mwingine kama alivyokuwepo bwana Aishi Manula. Kwa hiyo manake wamepewa nafasi wachezaji wengine kwa niaba kuwapa wale nao nafasi ya kucheza. Of course, ila Abubakar Shwaboy kanifurahisha sana. Na big up sana. Tanzania oye.
Tumeshuhudia goli la kwanza tukifungwa sisi Tanzania na Juma Kaseja alikuwa golini. Ile goli unaweza ukapeleka lawama kwa nani?
Mimi nikasema tu mistake ya mchezo. Katika mchezo kuna mambo mawili, kushinda na kufungwa, yote inawezekana. Lakini yoyote anayekuja hapa kwa Mchina atoki, anachinjika.
Hivi unahisi ushindi tulikuwa tunatakiwa tuusubirie jioni kabisa?
Hiyo ndo mchezo ulivyokuwa. Kuna mpira dakika 90, usikate tamaa. Unaona dakika 4 ambazo zimeongezwa na Tanzania, mtu mpira umescore, tumewashambulia, tumepata goli la ushindi.
Hiki ndicho ambacho kinaendelea uwanja wa Taifa baada ya ushindi wa magoli 2-1. Kuna furaha kubwa nyuma yao na hata mimi pia ambaye
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.